Hii group ambayo inaitwa vijana ambao uko ndani. Nilikuwa nikiwaza katika hiyo jambo akisema asubuhi, nilikuwa najiuliza, one time nilikuwa mahali ambapo kichwa yangu pia na mimi network ziko mingi sana. Kama naweza sema network haikuwa inashika sana. Hallelujah. I can connect, I can relate by the way. Tuliambiwa kwamba hakuna kenye kinafanyika leo, hakuna kenye unapitia haijawahi kuweko. What you are going through iliwahi fanyika, iliwahi kuweko na kuna mtu alisimama na akashinda. Hallelujah. Sasa ni juu yako tu usikize walishinda namna gani. Let me give you my testimony kwa ufupi. Kwa sababu mtu anaweza angalia mtu ambaye amefika leo ukadhania tulishuka kutoka tu mbinguni tukateremka and then tukajikuta tu tuko mahali tunasoma neno la Mungu ama tunahubiri. I remember hizo enzi kabla, maana shida inakuwa sana huko nyuma huko huko. Ha? Kuna wakati ninapenda Mungu, ndio. Mungu ninampenda sana. Lakini huku na huku na huku masauti ziko. Mnaelewa nasema masauti ziko wapi, si ndio? Na katika hiyo wakati I remember the only thing nilikuwa nalilia Mungu. Nilikuwa naambia Mungu, naomba tu Baba usiruhusu mahusiano yangu na wewe ifanye nini? Yaani Mungu nilikuwa tu nalilia tu my relationship with God. As much as mambo ni magumu, kile nilishikilia hivi. Nilishikilia nini? Mahusiano yangu na Mungu. Because ninajua Mungu ndiye amenipea uzima na Mungu ndiye ako na uzima wangu wa kesho. Ni vikose vyote lakini nibaki na nani? Nibaki na Mungu. Ukitoka kuomba ukirudi hapa mambo ni kali. There is a time I remember before nilikuwa napeana ushuhuda wangu kabla ya mimi kuvuka. I remember kwangu ilikuwa imekuwa ngumu kiasi ya kwamba applications ziko mingi. Umeelewa? Applications ziko mingi from Nairobi, from Kericho, from wapi, Kisumu, Njoro, zilikuwa from all over. And at that time I knew Bwana sio hawa wote, ni mmoja. Na vile anasema ya kwamba kuna wengi ambao wanatumia macho kujiangalilia, lakini baada ya kuangalia huendi kuuliza Mungu ni yeye ama sio yeye. Overseer, utanisamehea. Utanisamehea. But for the purposes ya wao kuelewa kwamba wengine walipita njia gani. Amen. And now I remember that time ndio ulikuwa ukipatikana na scandal kidogo tu hivi. Scandal hivi. Hisikike hivi. Out. Out. Na nikajua mimi hapo ndio siwezi kutaka. Manake nikienda out, nimeenda kukutana nao walimwengu venye Overseer amesema kwamba mwingine alijaribu kuenda out, wakamwambia sasa umetoka kanisa, utapatana sisi ndio dunia. Watakufundisha. Lord, nataka nisimame. I remember katika hiyo hali I went for a 3-day fasting. Nasikia? 3-day fasting. Kumbuka applications ziko wapi? Ziko mingi, ziko mingi, ziko mingi, ziko mingi. But the cry of my heart ni Mungu, sitaki kufanya makosa hapa because nikikosea tu niende bila Mungu yote nitakuwa nimekwisha. I went for a 3-day fasting.
And wakati nimeenda fasting, I remember kwa maombi mpaka mimi leo hii ninashtuka kenye niliambia Mungu. Because I had to go back to the Lord and ask God. Nani ndio? Nani ndio nani? Nilimwambia Mungu mambo haya. Sasa mimi kujimaliza. Nikaambia Mungu, Baba, najua mke na mume anatoka wapi? Kutoka juu. Eve ndiye akuja kwa Adam. Ni Mungu alifanya nini? Alimleta. Sio Adam alitafuta Eve alafu akaletea Mungu akaambia sasa Mungu unajua nimeleta Eve wangu ndio huyu. Vijana, haleluya. Adam hakuenda kutafuta Eve alafu aletee Mungu amwambie Mungu nimeleta Eve ndio huyu. Na Eve hakufanya nini? Hakuenda kujipendekeza karibu na Adam. Haleluya. Amen. Hakuenda kujipendekeza kwa Adam na hakuenda kusema na huyu Adam ni kama hana nini? Hana pesa, ni kama hana suti huyu Adam. Huyu ni kama sio yeye. Wacha ningoje mwingine amepita, ni kama ndio huyu Adam. Huyu ndio Adam. Eh? Haleluya. Eve alitoka kwa Mungu na Adam alipata Eve kutoka kwa Mungu. Haleluya. Amen. Ndio huyo. I'm giving my testimony. Na mwingine siku moja utatoa yako. Nilipoenda kule juu kwa tent, 3 days ndani sitoki huko. Nikaambia Mungu, sasa iko hivi. Najua Adam ako na wewe. Mimi Eve niko mahali. Adam ako wapi? Ako huko. Mimi nakuahidi Bwana ya kwamba sitatumia macho yangu kufanya nini? Kuangalia. Sijui kama ni mrefu, ni mfupi, ni mweusi, ni mweupe, ni chongo ama si chongo. Sijui amesoma, hajasoma. Hizo sio zangu. Nikajua wakati ulileta Adam kwa Eve, ulimleta kama zawadi. Eve nimekupe kama zawadi. Haleluya. Nikaambia Mungu, hii maombi ninatoka na nimerubbish zile applications zote. Nimerubbish. Nimerubbish zote. Nimeweka kwa dustbin. Mungu, imani yangu kwako ni kwamba nikitoka hapa, first application yenye itafanywa ndio hiyo. Haleluya. Whether ni mfupi, mrefu, mnono, mwembamba, nini, vile anakaa hivyo. Haleluya. Wakati nilitoka kwa maombi nilijiuliza ni nini nimeambia Mungu? Na hiyo time nilikuwa nachukia watu wa specs, let me tell you, sikuwa kwa specs, sorry. Nilikuwa naona kama watu wa specs wako na maringo sana. Alafu ashinda akifanya fanya hivi miwani. Anachokoza chokoza miwani hivi, unashangaa ni miwani kwa na shida gani? Nilikuwa nachukia watu wa miwani. Kwa naona wako na maringo. So nilijua hapo Hiyo kwanza, hata kitu ya kwanza sikuwa ijua, zingine ni medical conditions zimewafikisha hapo. Baadaye wakati nilinaswa ndio nilielewa kumbe sikupenda. Amen. Amen. And the rest wachia hapo. Amen. And now Adam akatokezea. Akatokezea tena na miwani. Ndio sasa niwaambie mahali ambapo Bwana atokezee na nini? Na miwani. And up to today I always remind him. The day aliuliza, will you give me a hand in marriage? That day this overseer was not in a suit. I think ilikuwa majaribu ya kutosha, eh? Was not in a suit. I always remind him hata koti yenye alikuwa nayo. Na kashati kingine hapo kamtumba na kalongi kingine hapo kamtumba.
And I remember back then, kulingana na mahali ambapo nilikuwa na hudumu, they used to scare me a lot. Wananiambia, wewe kiwango chako ni cha nini? Ni cha umeelewa? Lakini hapa mimi nimekwisha kuambia Mungu nini? Ahadi. Nimwambia the first application ndio hiyo. Amen. Ni nini najaribu kusema? It is now 13 years down the line. 13 years down the line. Wengi tulioa na kuolewa kwa huo wakati pamoja, but some marriages are not there. Hiyo ndio najaribu kusema, some marriages are not there. Sitaenda huko, but I'm celebrating 13 years. Na ukweli mbele za Mungu ni kwamba leo hii hata I remember there is a day that I told you, si ndio? I told him, I think you will bear me witness. Nilimwambia because ndoa inaisha only kwa condition moja, that is either death do you part. Eh? Nilimwambia hata kama itafanyika, mmoja wetu ndiye atatangulia because it is there, but we are praying Mungu atusaidie tupatikane kwa unyakuzi. I remember I told you what, Baba? Hallelujah. I will never get married kwa sababu tangu Bwana aumbe aliumba Adam mmoja na Eve mmoja. Amen. Kwa hivyo unapooa unajua ya kwamba hakutawahi kuwa na binti mwingine chini ya uso wa dunia. Pastor Ian, hautawahi kupata Eve mwingine. Haukutapata mwingine. Eh? Hakuna mwingine. Amen. Yesu akikawia kuja 30 years, 40 years to come, yeye ndio utakuwa naye katika maisha haya mkimngoja nini? Mkimngoja Bwana wetu Yesu Kristo na kungoja ufalme wa mbinguni. Amen. I'm trying to tell you, young girl, I'm trying to talk to you, young man, ambao uko katika hiyo rika ambao sasa mchanganyiko iko mingi, network haishiki, haujashika network iko wapi? Don't use your eyes. Don't do what? Don't use your eyes. Kumbuka wote ambao walitumia macho yao kwa Biblia hawakuifanya mapenzi ya Mungu. Do you want me to count? Tukianza hata na Eve. Eve alipoangalia, hey, na kufurahia vile inapendeza, nini limpata baadaye? Yeye aliona. Don't use your eyes. Let the Lord lead you. Hata kama macho inaona, mwisho wa siku rudi wapi? Kwa magoti. Hatusemi macho haitaona. Itaona. Lakini mwisho wa siku rudi kwa magoti ndio uweze kushinda. Amen. I'm talking of self-discipline. Discipline ambayo itakusaidia kuweza kushinda. Because advice umepata. Ni nini inakuwa makosa? Neno ndio kosa ama ni wewe ndio kosa? Amen. And we've said that discipline is what? Forming habits that will help you draw close to God. Like my discipline ilikuwa ni kwamba nilimwambia Mungu sitatumia macho yangu kufanya nini? Kuangalia. Wewe ni nini ambacho umeweka ambayo inakusaidia kusimama? Hiyo ni yangu, I don't know where, usiende kutumia yangu na nini, inaweza kuwa ngumu. Usiende kutumia yangu. I'm talking of self-discipline. I've given an example of mine. Mahali nilijiwekea nini? Discipline. Sijui yako. That is an example of mine. Nikaambia Mungu sitatumia nini? Na nikakwama, situmii macho. Yako hiyo ni kwa mambo moja, kwa issue moja, kama issue ya now you're looking for a partner, you are waiting, at least you're waiting on God to bless you, to bless you, to bless you. Lakini Unapongojea Mungu akubariki, wewe hapa umejiwekea discipline gani? Ama utakuwa tu free? Mtu huyo akikuchat, wewe pia una respond, unaona kama wacha nijaribu, pengine ni hapa. Huyo akikuchat pia uko una respond. Huyo akikuchat uko kufuatilia profile za watu na kuangalia na nini na kufikiria mambo ambayo iko out of the box. Ni discipline gani ambayo umejiwekea hata unapongoja Mungu akubariki na mtu?